Kwenye kona ya mtaa tuna mastori mengi sana, lakini tumeamua kuweka swali moja na tukawaachia wananchi waweze kuchangia. Hivi kuna umuhimu wowote mtu unapokuwa faraga na mpenzi wako kupiga picha za utupu na kuwa nazo kwenye simu yako ya mkononi?
Kikawaida sio vitu vizuri kwa sababu mwisho inakuwa mbaya kama hivyo, vikishavuja na inakuwa shida. Lakini kama itakuwa kabla ya kuvuja, nimewahi kuona hapa kwenye simu yake za muhusu yeye mwenyewe na mpenzi wake, nitampa ushauri.
Ule kifupi ni ushamba. Yale ni mambo ambayo ni ya kishamba, utoto na watu ambao hawajielewi, kwa sababu vile vitu kama mko faraga, ni mtu anayejielewa, utaweka hofu simu yako.
Watakuchukuliaje wakiona picha kama zile? Ndio maana wengine wakishafanya mambo hayo, zeni mpenzi wake akishatuma hizo picha kwenye mitandao anajisikia aibu kiasi cha kwamba wako wengine hata wanajiua.
Heshima ya mwanamke ni kujistiri. Yaani hata kama uwe mzuri vipi, ukiwa huna maadili, sidhani kama utakuwa ni mwanamke mwenye stara.
Kwamba watu kama hao wachukuliwe hatua za kisheria.
Ni kujiharibia kwa sababu watu wanaona ni watu wa tofauti tofauti. Naweza kaona mama mzazi, baba mzazi au ndugu yako au kaka yako au dada yako.
Asilimia kubwa ni wasanii.
Watu wanaofanya hivyo wewe unawachukuliaje?
Nawachukulia malimbukeni sana.
Ukiwa na hofu ya Mungu huwezi kufanya vitu kama hivyo.
Na lazima wawe makini kuweka hata bando, wamalize hata bando jingi, kwa sababu wanakuwa wanaona wengine hawaamini. Wanapoambiwa bwana mtu fulani kaposti picha yake ya utupu, watu wanaenda kununua bando kujiunga kuangalia kweli kaposti picha ya utupu.
Ni hata Mungu vitu hivyo niseme si niseme ni dhambi.
Hivi ni vitu vya siri sana. Kama vitu vya siri kidogo wajaribu kufanya vitu kwa mipaka.
Ukiwa unavaa vizuri, unajitunza mwili wako, hata uvae baibui, hata uvae nguo ya aina gani, kama una maadili, mwanaume yoyote atakupenda tu. Sio lazima ukae uchi.
Unaweka hofu kabisa. Namaliza mambo yangu, nikimaliza nawasha simu, maisha yanaendelea.
Bana, mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo kwenye kona ya mtaa tuna mastori mengi sana, lakini tumeamua kuweka swali moja na tukawaachia wananchi waweze kuchangia. Hivi kuna umuhimu wowote mtu unapokuwa faraga na mpenzi wako kupiga picha za utupu na kuwa nazo kwenye simu yako ya mkononi? Kwa sababu kuna mambo mengi sana yanaendelea mtandaoni. Picha nyingi za mastaa pamoja na watu mbalimbali huwa zikivuja, habari kubwa inakuwa hivyo. Kama unavyojua sasa hivi kwenye mtandao kuna baadhi ya picha zimevuja ndio zinaongelewa huko. Tumeamua kupita mtaani na kuwasikiliza Waswahili wenzetu wanasemaje kuhusiana na hilo. Nyuma ya kamera mwanangu kabisa anaitwa Belege, ndio anasababisha hii video ikae kama ambavyo imesimama. Kaa na mimi. Bana, nimekutana na mzee wangu hapa, nikaona ngoja niongee naye. Habari yako mzee?
Salama salama.
Bana, mimi naitwa Gabi Mtanzania na hii ni kona ya mtaa. Leo tumeweka swali kwa ajili ya Watanzania waweze kuzungumza na kutolea usahihi wa hili jambo. Je, kuna ulazima wowote mtu ukiwa na mpenzi wako faraga kupiga picha za utupu?
Hakuna ulazima.
Na ukiona mtu amepiga picha za namna hiyo, nini labda unataka kuongea kwa niaba ya watu ambao wanakutazama kupitia kona ya mtaa?
Kwanza sio ustaarabu, kwa sababu picha inakwenda sehemu nyingi. Unapiga picha na mpenzi wako halafu unaiposti sehemu, inasaidia nini? Mapenzi ni kitu cha asili, sio kutoa hadharani. Naona sio vizuri kabisa kufanya kitu kama hicho.
Ukitokea umezikuta picha za namna hiyo mtandaoni, labda zimevuja, wenyewe wanasema, wewe huwa unafanya nini?
Yaani hapo inatakiwa atafutwe mtu ili achukuliwe hatua za kisheria, kwa sababu sio vizuri kufanya vitu kama hivyo.
Tumeona msanii wa Bongo Flava na video vixen wa muda mrefu Gigy, picha zake zilikuwa zimevuja mtandaoni. Nini ushauri wako kwake?
Mimi nimeona kwamba hakuna maana kufanya vitu kama hivyo, haipendezi, sio kitu kizuri. Mimi naona kwamba watu kama hao wachukuliwe hatua za kisheria.
Wewe ni mzazi na una watoto, labda kama wanakutazama sasa hivi kupitia Global TV, ushauri wako kwa vijana kwenye swala zima la mahusiano na kupiga picha za faragha na baadaye kuzivujisha kwenye mitandao, ushauri wako tafadhali.
Kwanza tunawafundisha tabia mbaya watoto zetu, watoto wadogo kuona vitu kama hivyo sio kitu kizuri.
Tukumbushe jina lako.
Mimi naitwa Suleiman Ali Seng'amba.
Asante sana. Bwana, kama kawa nipo bado kwenye kona ya mtaa. Mimi naitwa Gabi Mtanzania, African Voice, sauti dume ya mwanaume. Niko mitaa ya Sinza na mada ubaoni tumesema jinsi ambavyo picha za utupu zikitrendi kwenye mitandao ya kijamii zikiwahusisha wasanii wa Bongo Flava, hip hop na wengine wasanii wa movie. Lakini tumeona jinsi ambavyo watu wanalalamika zinapokuwa zinavuja. Je, kuna ulazima wowote mtu akiwa faragha na mpenzi wake kupiga picha za utupu? Ndio swali ambalo tunalo hapa. Au bana, niko na mwanangu nyuma ya kamera anaitwa Belege. Bana, eti kuna ulazima wowote unapokuwa faragha wewe na mpenzi wako, yani mahabuba, kupiga picha za utupu kwa ajili ya kumbukumbu ya tendo ambalo mlikuwa mnalifanya?
Lazima hamna.
Ukimwona mtu anapiga picha za namna hiyo, huwa ushauri wako ni nini?
Maana nikiziona kwenye simu au nikijua kwamba anafanya hivyo.
Hata kama zimetrendi kwenye mtandao kwa maana ya kuvuja, kama ambavyo labda unaona picha mbalimbali zikivuja, watu wanakwambia jamaa kavujisha na nini.
Yaani kwamba zinazomhusu yeye mwenyewe ambaye mimi rafiki yangu, si ndivyo?
Awe rafiki, awe msanii ambao unamfahamu na vitu kama hivyo.
Kikawaida sio vitu vizuri kwa sababu mwisho inakuwa mbaya kama hivyo, vikishavuja na inakuwa shida. Lakini kama itakuwa kabla ya kuvuja, nimewahi kuona labda kwenye simu yake za mhusu yeye mwenyewe na mpenzi wake, nitampa ushauri.
Ushauri wako unakuwaje?
Yaani kwamba hivi ni vitu vya siri sana. Kama vitu vya siri kidogo wajaribu kufanya vitu kwa mipaka. Yaani sio kuweka kwenye simu au kwenye memory card.
Ushawahi kuwaza ni kwa nini labda mtu anapiga picha za namna hiyo akiwa na mpenzi wake na kuwa nazo kwenye simu?
Mazoea yalopitiliza kwamba kuaminiana kulikopitiliza ndio yanatokea vitu kama hivyo.
Kuna umuhimu wote wa kupiga?
Hapana, hamna umuhimu.
Ni picha ya mwanamuziki gani au msanii gani wa hapa Tanzania ambao ushawahi kuiona imetrend kwenye mtandao wa kijamii na ikasemwa hii imevuja bana?
Aha, labda kina Amber Rutthy au kina GIGY Money juzi hapo ndo hivyo yani.
Ushauri wako labda kwa Gigi ni upi sasa?
Sasa shida kwa sababu zimeshavuja na unajua siku zote mtu apewa ushauri pale kunapokuwa na kitu cha faragha kimeonekana kabla ya kuvuja. Lakini imeshavuja kama hivyo, basi angalia yajayo yanakuwaje, kwa sababu vitu kila mtu kashaona.
Nini anatakiwa kufanya kipindi hichi ambacho labda yupo kwenye msongo wa mawazo baada ya picha zake za faragha kupenya kwenye mtandao wa kijamii na kuvujishwa? Labda wewe kama Mtanzania na mtu ambaye una hekima na heshima unaweza ukatoa mawazo yako kwa Gigi, nini anatakiwa kufanya?
Anatakiwa utulivu tu kwa sababu muda uko nao. Atulie, angalie nini anafanya na vitu vinginevyo vinavyotokea vyote achana navyo.
Hujawahi kupiga kabisa?
Hapana. Kabisa.
Uwezi?
Siwezi kufanya kitu kama hicho.
Ushauri kwa watu ambao wanapiga.
Waache habari kama hizo. Wasizidishe sana mazoea kwenye mahusiano.
Unaitwa nani vile?
Idi.
Jina lako la mwisho kabisa la babu yako anaitwa nani?
Abu Shaban Dongo.
Dongo ndo babu yako.
Yapi?
Kaa umo kwenye dongo mwanangu, tuko pamoja. Bana, bado tuko tunapiga mastori na wanetu wa hapa. Ngoja nikae hapa maskani bwana, niko na washikaji zangu kama kaa. Mambo vipi?
Safi, ni aje?
Jamaa unaonekana unapenda sana. Hivi ni Simba au Yanga?
Mi Simba.
Kitu ambacho unapenda ni Simba au Yanga?
Simba.
Simba. Kwa nini unapenda Simba?
Ndio timu ambayo nimeipenda kutoka moyoni mwangu.
Au vipi? Kaka, unaitwa nani?
Naitwa Bakari Rajabu.
Bakari bana, mimi nataka nijue kuna umuhimu wote kijana kupiga picha na mpenzi wako ukiwa faragha, picha za utupu?
Hakuna umuhimu wowote.
Ukiona mtu anafanya hivyo huwa unafanya nini? Au ukimwona mtu amefanya hivyo au umestukia tu kwenye picha amepiga, kwako huwa unajisikiaje?
Uzuri wenyewe sijawahi kutumia simu ya smart, kwa sababu smart ndo kila kitu.
Kwa hiyo hakuna umuhimu wa kutumia simu za smart.
Umuhimu upo, lakini haina maana kwamba kila anayetumia simu ya smart awe anapiga picha za utupu na mpenzi wake.
Unaposikia bana picha hii imevuja ya msanii fulani au mtu fulani au vipi bana, ushauri wako labda kwa huyo mtu ambaye picha yake imevuja unakuwa ni nini?
Aache kufanya tabia hiyo.
Unaitwa nani umesema?
Naitwa Bakari Rajabu.
Ngoja niongee na huyo hapa mwamba, labda anajua zaidi. Hebu niambie.
Ni bwana, kupiga picha za utupu na kuziposti mtandaoni ni kujiharibia, kwa sababu watu wanaona ni watu wa tofauti tofauti. Naweza kaona mama mzazi, baba mzazi, au ndugu yako, au kaka yako, au dada yako. So heshima nzuri kupost kuwa na picha za utupu kwenye mitandao ya kijamii, hususan kwenye hizi simu za smartphone.
Na unadhani ni kwa nini vijana wanapokuta picha imetrend kwenye mtandao imevuja ya mtu maarufu ambaye labda unamjua au mtu wa karibu ambaye unamjua, ndio wanakuwa makini sana kuziangalia picha za namna hiyo, sio kufuta?
Na lazima wawe makini kuweka hata bando, wamalize hata bando jingi, kwa sababu wanakuwa wanaona wengine hawaamini. Wanapoambiwa bwana mtu fulani kaposti picha yake ya utupu, watu wanaenda kununua bando kujiunga kuangalia kweli kaposti picha ya utupu, kwa sababu wanakuta labda sio kawaida yao huyo mtu kuposti vitu kama hivyo.
Wewe ni msanii gani au ni mtu gani ambaye aliposti picha ambayo ni trend kwenye mtandao ukaamua uweke bando ili kwenda kuiona na wewe?
Kiujumla mimi sipo hivyo, lakini naona tu watu wanavyo kuwa wameona picha za utupu. Mimi siwezi kuweka bando kwa sababu ya kumwangalia mtu akiwa ameposti picha ya utupu.
Ushauri wako kwa vijana ambao wanahangaika na kuweka mabando kwa ajili ya kwenda kuziangalia hizo picha wanaposikia kwamba picha ya msanii fulani au picha ya mtu fulani ipo mtandaoni na hii ni picha ambayo alipiga faragha na vitu kama hivyo, ushauri wako ni nini?
Mimi ushauri wangu hapo bwana, wasiwe na tabia hiyo, kwa sababu sio hekima nzuri na sio tabia za sisi kama Watanzania. Maadili yetu hayako hivyo kuangalia vitu vya namna kama hivyo, kwa sababu so tunakuwa tupo tofauti na jinsi tunavyoishi katika maadili yetu ya Kitanzania.
Na mara nyingi zimeonekana picha za watu mashuhuri, yani wasanii, mara nyingi picha zao ndio huwa zikivuja na kuwa gumzo mjini. Labda ni maneno yako kwa watu mashuhuri, yani wasanii na wale watu wenye umaarufu wowote ule, kuhusiana na picha za utupu, yani picha zinazokuwa wamepiga wakiwa faragha na wapenzi wao.
Mimi na washauri tu waache tabia hiyo, kwa sababu sio hekima kabisa. Kuna watoto wadogo ambao wanakuwa wanaangalia hata kwenye hizi simu, kwa sababu wakiona vitu kama vile inakuwa sio maadili tena katika familia zetu. Hata watoto, wewe mwenyewe unaweza ukawa umeweka tu labda, kwa mfano umeingia kwenye simu kubwa ukaona picha kama ile mtoto kashaona, sio picha nzuri kwa mtoto wako. Kwa ushauri wangu mimi, waachane na hiyo biashara.
I don't know, unaitwa nani?
Naitwa Sheikh Rodrick Kikungwe.
Bana, kama kawa kwenye kona ya mtaa nimekutana na mafundi wanaendelea kurekebisha bomba na mambo yaende sawa, na kama unavyojua kipindi hiki ni cha mvua bana, au sema lazima tuweke mazingira vizuri. Hii ni barabara ya Mori ambapo ndani yake kuna mfereji ambao unawekwa sawa ili maji yafuate mtiririko unaotakiwa. Hii ni kona ya mtaa. Mambo vipi bro?
Safi za leo.
Pole kwa kazi.
Asante.
Naona kazi kazi wenyewe wanasema.
Naam, naam.
Hivi tuna swali kwenye kona ya mtaa. Kuna ulazima wowote mtu unapokuwa faraga na mpenzi wako kupiga picha ukiwa faraga, zile picha za utupu na kuziweka kwenye simu yako ya mkononi?
Hakuna ulazima.
Watu wanaofanya hivyo wewe huwa unawachukuliaje?
Ule kifupi ni ushamba. Yale ni mambo ambayo ni ya kishamba, utoto na watu ambao hawajielewi, kwa sababu vile vitu kama mko faraga, ni mtu anayejielewa, utaweka ofu simu yako. Hapo kumaliza mambo yako utawasha simu, utaendelea na maisha.
Kwa hiyo wewe una utaratibu, unapokuwa faraga simu kwanza zinazimwa.
Simu naweka ofu kabisa. Namaliza mambo yangu, nikimaliza nawasha simu, maisha yanaendelea.
Hiyo ni ya kwako imezimwa, ya mwenzako
Kwa zote nazima. Na hakikisha zote nimezizima.
na sababu kubwa ya kuzima inakuwa ni nini?
Kuepusha vitu kama hivyo kutokea.
Yaani kwa maana mwingine kumpiga picha,
Unaweza ukajisahau kama binadamu, ukajua tu uko salama, kumbe mwenzako anakuchukua.
na wale ambao wanapiga picha huku wakijua kabisa kwamba wanapiga picha na wanaweka kwenye simu. Wengine wanasema oh, tunaweka kumbukumbu.
Wale ndo ushamba, hawajui kesho kwamba leo tunacheka, kesho tutakorofishana. Utakuwa mtumwa kwa mwenzako kwa sababu unajua kuna udhaifu anao wa kwako.
Kwa hiyo anapokuwa na picha zako inaweza ukaja kuwa mtumwa.
Utakuwa mtumwa baadaye kwa sababu atakutisha, bwana nitumie pesa na nini, kama hutaki narusha picha hii na nini, atakurushia, si unaziona hizo, nipe hela leo, una hela unampa, kesho utakapokosa ataitoa.
Inasemekana kwamba pamoja na nyinyi mafundi na watu wengine, sijui wewe utanijibu vipi, lakini watu wakisikia picha ya fulani bana akiwa mtupu imeonekana kwenye mtandao, hata kama huna bando utaenda kukopa kuweka kwenye simu. Utaratibu wako ukoje?
Taratibu hizo mimi sina. Hata juzi hapa nimesikia siku na msichana ametrendi na nini, mimi sijahangaika na kitu kama hicho. Kwanza sijaona kifupi.
Wewe ulisikia taarifa ya msichana kutrend.
Sema tu si ni GIGY Money yule, si ni nani, nimesikia tu juu kwa juu.
Baada ya kusikia kwamba GIGY Money ametrend, wewe ulifanya nini?
Ni watu ambao wameshajiwekea utaratibu huo, yani wana maisha kama hayo. Yeye asikike kafanya jambo fulani na nini hivyo.
Na wewe ulivyosikia ulifanyaje sasa? Na ilikuwaje mpaka ukasikia?
Najua ni mwendelezo wa wao kama mastaa, yani wamejiwekea wawe na vitu kama hivyo. Lakini mtu kama mimi haviwezi kutokea vitu kama hivyo.
Kwani mtu ukiwa star ni lazima upige picha ukiwa faraga na uziweke kwenye simu?
Wanaamini hivyo. Wanaamini hivyo.
Ushauri wako kwa hao wanaosemekana ni mastaa ambao baadhi yao wanapiga picha za namna hiyo, ushauri wako kama Mtanzania ni upi?
Kifupi tu wajitahidi kuwa na hofu ya Mungu, kwa sababu wamekuwa na hofu ya Mungu imekuwa chini sana. Ukiwa na hofu ya Mungu huwezi kufanya vitu kama hivyo.
Bana, nikumbushe jina lako.
William Simon Chedego.
Ndio wewe, mtoto wa mzee William.
Naam. Naam.
Umetisha sana bwana, pia kazi kazi bwana. Hivi kuna umuhimu wowote mtu unapokuwa na mpenzi wako faraga kupiga picha za utupu na kuziweka kumbukumbu kwenye simu yako ya mkononi?
Hapana, hiyo sio nzuri. Inaleta madhara baadaye. Kwanza Sio utamaduni wa Kitanzania kupiga picha za uchi zeni kusevu kwenye simu yako ukiwa na mpenzi wako. Inaweza ikatokea mkagombana, mpenzi wako akaamua kuzituma mtandaoni ili kwa ajili tu ya kukuzalilisha. Kwanza, yani hata Mungu vitu hivyo niseme si niseme ni dhambi. Kwa nini upige picha za utupu hata kama ni mpenzi wako, hata kama ni mme wako? Sio nzuri.
Kwako huwezi kabisa.
Kwangu mimi siwezi.
Ukisikia rafiki yako ana picha za namna hiyo kwenye simu yake, huwa unafanya nini?
Kwa kweli ninamshauri aachane na hayo mambo, kwa sababu atajizalilisha. Kuna jamii, kuna watoto wake, kuna wazazi, kuna ndugu, watakuchukuliaje wakiona picha kama zile? Ndio maana wengine wakishafanya mambo hayo, zeni mpenzi wake akishatuma hizo picha kwenye mitandao anajisikia aibu kiasi cha kwamba wako wengine hata wanajiua kutokana na ile aibu aliyozalilishwa kutokana na iko kitendo. Kwa hiyo mimi nashauri sio kitu kizuri.
Kwa research yako kama umefanya, unadhani ni wakina nani hapa Tanzania wanaongoza sana kwa picha za namna hiyo? Watu wa kawaida, wasanii au ni watu wa aina gani?
Hapana, asilimia kubwa ni wasanii.
Na unadhani ni kwa nini kama ni wasanii?
Mimi niseme hiyo ni kutokuwa na hofu ya Mungu. Unajua ukiwa na hofu ya Mungu utaona hichi ninachokifanya ni kibaya, iko cha kwanza. Pili, wengine wanafanya hivyo ni kwa ajili ya biashara.
Ukiamua kumshauri msanii ambaye labda ulisikia tetesi au uliona picha zake mtandaoni, unataka kumshauri kwa tukio la ambalo alishawahi kulifanya na hasara na hiyo hadhi, hiyo shida inayompitia wakati picha zake zimevuja, unatamani umshauri msanii gani?
Mimi kwa kweli na shauri wasifanye vitendo kama hivi. Waachane navyo, kujipiga picha zeni kutuma mitandaoni sio nzuri. Waachane navyo kwa sababu vinawazalilisha. Hata wazazi wanaumia wanapoona hizo picha za watoto wao mitandaoni. Waache kufanya hayo mambo. Mimi nashauri sio nzuri. Hata kama una mpenzi wako anaweza akakupenda hata bila kukupiga picha za utupu, kama kweli mtu anakupenda.
Hebu tukumbushe jina lako bana.
Naitwa Veronica.
Hakikisha upigi picha bana.
Mimi siwezi kufanya hivyo mpaka nakufa.
Na mpenzi wako akisema unataka kupiga picha, muulize za nini?
Kwa kweli, yani nitakuwa na maswali mengi, kwa nini anataka kufanya hivyo? Nitajua huyu hana nia nzuri na mimi, kwa sababu kama mtu unampenda mpenzi wako, mke wako, huwezi kufanya kitu kama hicho.
Unampenda mpenzi wako?
Nani? Mimi na mme ni mke na ni mama wa watoto wawili.
Hongera sana.
Mungu.
Tuma salamu kwa mume wako na watoto wako.
Natuma salamu kwa mume wangu mpenzi Benedict Warioba. Ninampenda sana kwa sababu amekuwa ni mume bora na baba bora katika familia. Yaani na naomba vijana wengine kwa wanaomfahamu Benedict Warioba basi waige mfano wao. Na pia natuma salamu kwa watoto wangu wawili, mmoja anaitwa Kendi na mwingine anaitwa Kamila. Nawapenda sana na ninawaombea Mungu awasaidie wawe mabinti wenye tabia nzuri, wasije wakaiga tabia kama hizo ambazo tunazoziongelea hapa baadaye huko.
Umetisha sana. Maua mengi sana umwaga kwa mume bana. Ngoja niongee na mama hapa. Huyu ni maarufu sana maeneo haya ya Sinza, na genge lake anafanya biashara kuhakikisha kwamba maisha yanakwenda. Habari yako?
Nzuri.
Hongera sana mwanamke mfanya biashara, mwanamke mtafutaji.
Asante.
Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Sofia Victoria Tarimo.
Hapa ndizi unauza shilingi ngapi?
Ndizi nauza 300 kwa 250.
Noma sana. Nataka nijue hivi kuna umuhimu wowote mtu ukiwa faragha na mpenzi wako kupiga picha na kuziweka kwenye simu yako ya mkononi?
Hapana, huo ni ulimbukeni.
Watu wanaofanya hivyo wao unawachukuliaje?
Nawachukulia malimbukeni sana.
Na unapoona mtu wa namna hiyo kapiga picha kwa bahati mbaya, unasikia picha zake bana zimevuja, zipo mtandaoni, wewe unafanya nini?
Huwa nasikitika sana. Kwa sababu kama ni mwanamke mwenzangu, kwa jinsi ninavyojichukulia mimi naona aibu, nahisi na yeye anajionea aibu hivyo hivyo.
Na mimi nakaa ngoja nikusikize vizuri, eh?
Karibu. Kwa hiyo heshima ya mwanamke ni kujistiri. Yaani hata kama uwe mzuri vipi, ukiwa huna maadili, sidhani kama utakuwa ni mwanamke mwenye stara.
Kwa research yako, unadhani ni wanawake wa aina gani ambao wanaongoza kwa kutokuwa na maadili kati ya watu wa kawaida na wasanii? Ni wapi ambao wanaongoza kwa kutokuwa na maadili na kuvujisha picha za faragha?
Ni wasanii. Wasanii ndio wanaongoza kwa kukaa uchi, hasa wanawake.
Unadhani kwa nini wanafanya hivyo?
Mimi nahisi labda wapo kibiashara zaidi.
Sema kibiashara una maana gani?
Wanatafuta wanaume,
Kwa hiyo wanapiga picha ili kutafuta wanaume.
kuwavutia wanaume. Mimi ndo ninavyochukulia hivyo.
Kama mwanamke mwenzao ambaye unasema una maadili na uwezi kupiga picha za namna hiyo, unatamani kuwaambia nini bila kuwaogopa?
Mwanamke yoyote ukiwa unavaa vizuri, unajitunza mwili wako, hata uvae baibui, hata uvae nguo ya aina gani, kama una maadili, mwanaume yoyote atakupenda tu. Sio lazima ukae uchi ili eti upendwe na wanaume. Yaani hiyo kwangu mimi naona kukaa uchi sio kupendwa na wanaume. Ni kujilisha.
Unaitwa nani?
Ninaitwa Sofia Victorin Tarimo.
Umetisha bana Sofi bana. Hapa ndo kuna ndizi na nini.
Karibuni.
Asante bwana. Kigenge kimekaa vizuri bana. Berege umeona? Matunda nini? Mwanamke mtafutaji anatafuta mwenyewe. Gengeni kwake anapata shilingi 100, 200, 200, maisha yanakwenda. Mimi ni Gabi Mtanzania, African Voice, sauti dume ya mwanaume, maganda miwa, juisi ya parachichi, baba kizazi, zombie vampire, gatuso firigisi, ndani michanga, nje nyama, kipande cha nguru cha jelo, ugali kilo 3 kwetu dagaa nyama tamaa. Kwenye kona ya mtaa, nyuma ya kamera niko na mwanangu anaitwa Belege, ndo anasababisha kwamba hii picha imesimama kama ilivyosimama. Kipindi kingine, wakati mwingine, time nyingine, mtaa mwingine, utasikia kitu kingine. Over.